Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho watu bwana wameweza kudondosha baada ya Juma Lokole kuweza kumposti Uchebe akiwa na mpenzi wake huyo mpya, wanakula burudani. Mapenzi ni burudani, Kitu kipya mjini.
Kitu kipya mjini.
Unajua bwana, Uchebe sasa hivi ameamua kutuliza moyo wake pale. Kasuku sipendi ugomvi,
Ya, najituliza kwake kasukulie. Kitu kama kile kabisa. Na ni vizuri sana kwa sababu ni furaha sasa hivi. Asingeweza kukaa muda mrefu vile, japo watu ndio hivyo, watu wanasema tunaanza kuhisi kama huenda alikuwa anachepuka toka zamani, lakini kama umeshazoea kukaa na mwanamke, umezoea kukaa na mwanaume, unajisikia mpweke.
Ya, unajua mtu unatoka garage kule, unafika upike.
Unajisikia, unatoka afu tena uanze kujiandalia chakula, usifanyeje, nguo zimechafuka, sio tafute, sio peleka kwa dobi, si ufue mwenyewe, si ufanyeje, ndio changamoto kama zile. Kwa hiyo kama umeshazoea, umeishi miaka mingapi, miaka kadhaa kwenye ndoa, afu ghafla tu ukaja ukachana na mke wako, lazima uwe na situation ambayo kidogo unakuwa haupo sawa. Kwa hiyo kujiweka sawa na yule mke wako anaonekana hataki sasa kurudi nyuma, amesha move on. Kwa maana yake inabidi utafute kitu kingine, unafanya replacement. Unarudishia hapo alipotoka Shishi, inaweka hapo mtu mwingine, japokuwa watafanana na Shishi, lakini bora awe ni mwanamke.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba basi huyu mdada hereni ndo awezage kubadilisha au?
Watu wanachunguza sana.
Mara viatu.
Watu wanachunguza sana. Yani kwa kweli ndio maana kumbe Zari waga naonaga mambo haya bana. Kwamba mtu ana zoom, anaangalia hiki ni hiki, hii mbili tatu. Kwa maana yake ni wale watu ambao kumbe kuna mtu anafanya kazi ya kuzoom hadi mwisho, anamsogeza heleni zikavaa hizi heleni zaje hizi, ni nzuri. Kwa hiyo next time kaja akaamua tena kaposti heleni za vile vile. Anamwandama huyu dada, vipi ndio ubadilishaji hata viatu, ubadilishaji heleni, ubadilishaji nini? Da, jamani jamani. Sio vizuri lakini.
Huyu hapa anasema kwamba da, anadanganywa hapo huyu mdada. Ajui tu. Kwa sasa kwamba Uchebe anakenua kweli kweli kama danga kaona bampya.
Zari.
Kuna sasa kwamba anajikuta special. Kuna sasa kwamba huyu dada wa kwenye panguso au nimekosea?
Okay, wanaweza kufananisha.
Kuna sasa kwamba yani Uchebe kwamba anahangaika jamani, yani atulii.
Okay.
Kuna sasa kwamba kumekucha kumekucha. Kwa sasa kwamba mbona kama wanatuigizia vile. Uchebe maumivu yakizidi muone daktari, sio haya mapicha picha.
Kwa anisi kama vile watu anawaigizia ili ya kupunguza maumivu anayoyapitia sasa hivi. Kwa ndio maana anaamua kupost kwa na mbona ni lili kabisa, unakuta ni mpenzi wake mpya mjini. Watu wasisi mapicha picha. Mbona kawaida sana kuwa na mahusiano. Kwani yeye Uchebe ni nini na mapungufu gani? Kama akaweza kukaa na Shilole kwa miaka yote ile, alafu leo ashindwe kuwa na mwanamke mwingine.
Kuna sasa kwamba ni yeye. Kwa sasa kwamba kipigo kinamsubiri, atajuta kumfahamu.
Sasa tunasema maneno lazima yawepo. Kwa umeenda kwa Uchebe kabisa. Hivyo kumuonaga Shilole alivyopigwa na madamu sima ni nini, yani mtu kavimba jicho lionekane, alafu unajipeleka, unaona sisi utafikia. Kwa hiyo ndio utopigwa. Lakini sio huenda kila mtu ana sababu zake za kwa nini walikuwa wanagombana, kwa nini walifika mpaka hatua kumpiga vile mke wake. Anakuwa kuna sababu maalum, umeona. Na yeye hapa na yeye huenda kama atakuwa na yeye na jeuri, unaweza shangaa ugomvi uko unatokea, wanapigana pigana vitu kama vile, lakini japokuwa sio vizuri.
Kuna sasa kwamba Shishi piga kazi mama, hamna jipya hapo. Namaliza bando langu la bure tu.
Okay. Kwamba Shishi wasikutetemeshe, endelea na kazi. Endelea na kazi zako tu kama kawaida.
Kuna mwenye sasa kwamba siku Uchebe akimkamata atatolewa makucha. Kwa sasa kwamba kuzeeka kisasa, tembelea page, huyu ni tangazo. Kwa sasa kwamba sasa huyu Slim anapigwa wapi? Kuna sasa kwamba amesha bwaga, ana namna, inabidi tu ajichekeshe kwamba ameshabwaga, ameshabwagwa, hana namna.
Ameshabwagwa na Shishi.
Kwamba eti ana namna badala ya
hana namna.
Kwa sasa kwamba Uchebe wewe ni mjinga sana. Kwa sasa kwamba umempamba eti Uchewize, kwamba ai umempamba eti Uchewize, kwamba yule mwanamke amempamba,
Amempamba mke. Anaonekana mrembo.
Hey, Juma, kwa sasa kwamba Wanaolinganisha wote wame move on, kwamba wanaoringishiana wote wame move on.
Wote wamesha Yule hapa na mtu wake na yule naye ana mtu wake.
Hivi maanake ikifikia hali ya kuanza kulingishana, maanake wote si mnakuwa mmesha move on, sio?
Maanake hakuna anayemkumbuka mwenzie. Ila tu yani alikuwa anataka nani atakaye mtarget atakaye mtime mwenzake. Kwa sababu kama angekuwa Uchebe asingekuwa na mpenzi. Akakaa muda mrefu sana, kwa hiyo angekuwa anamwandama maneno. Kwa hiyo amempaka maneno ya watu wasiniongee kwamba kumbe ulikuwa bila Shilole usingefanya kitu chochote, si nini nini, wala mwenzio tayari kishapata mwanamume mwingine, ukiwa unategemea labda hatapata. Hasa mtu Uchebe baada ya kuona tu mapicha picha yamezidi mtandaoni na yupo na yule Lomi na nili Shilole, yupo na Lomi. Akasema hapana, hapa tazalilika, maneno yatakuwa mengi sana. Na ikabidi huenda alikuwa naye ila kwa hakutaka kumtangaza mtandaoni. Ikabidi aanze kumtangaza mtandaoni ili aonekane ka move on na hataki tena mambo ya kurudi nyuma. Kwa ndio hivyo, kama vile mapenzi siku hizi ni kama vile mashindano. Mapenzi kama vile kuonyeshana, yani unajua kwa unamuonyesha huyu mwenzio ila aumie, kumbe mtu ataumii. Kawaida kabisa anachukulia hizo kwa sababu kufikia mpaka pale Shishi ashakutana na wanaume wengi sana. Wewe sio wa kwanza.
Huyu hapa anasema kwamba mtoto anatoka na mwalimu wa madrasa. Kwa kwamba eti kama chizi kaona ndugu zake du lokole. Kwa sasa kwamba hapo kwenye chizi kaona ndugu zake umeniacha hoi. Kwa sasa kwamba akicheka sasa we. Kwa sasa kwamba kama chizi kaona nini? Kuna sasa kwamba Uchebe si mtu mzuri, yuko na peace kali. Kwa sasa kwamba yani ana sifa nyaumbu huyu, utasema bikra. Kunaweza kwamba anasema kwamba jamani eti chizi kaona ndugu zake. Kwa sasa kwamba Shishi usipate shida, bila wewe asingejulikana.
Uendelee kufanya kazi. Angeenda angejulikana na angetumia, yani yote ni mipango ya Mungu, unajua. Mtu kujulikana kwamba utapitiaga sehemu fulani na ukishatoka sehemu fulani imeandikwa.
Mtu fulani ndo akakushika mkono
na utakuwa hivi, yani njia yako ya mafanikio itapitia katika mikono ya mtu fulani. Ile imeandikwa, imepangwa katika maisha, ni ipo ile. Kwa hiyo tuseme hivyo, maana mpangaji wa riziki wake ni Mwenyezi Mungu. Huenda hata Shishi asingemfahamu, akaja akajulikana, hata akachukua, hata akaenda hata Marekani, akachukua hata kwa fundi magari hata kwa Justin Bieber.
Kweli?
Yote mipango ya Mungu. Mungu ndo anapanga.
Uchebe yuko Unashangaa wewe bwana, Uchebe yuko Marekani
na hatumjui sasa, wakati anasema ya mimi ni Mtanzania afu nipo nafanya ni uona namtengenezea Justin Bieber. Unaona tungemjulia kupitia kule. Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo tuseme kwamba Shishi ndo alimfanya ajulikane Uchebe. Sawa, japokuwa kimtazamo ni hivyo, lakini Mungu ndo alipanga iwe hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba huyo Uchebe anatapatapa tu hapo, moyo wake unahangaika, hana lolote, yani kama tu mgonjwa basi anatafuta pa kufia. Kwa sasa kwamba huyu mvulana akachanganyikiwa jumla jumla ise. Mwe uko wapi Nuhu? Umpe ushauri huyu dogo jamani. Kwa sasa kwamba kwa nini yeye hana hakika ya kumove on? Anasema kwamba kwani yeye hana haki ya kumove on? Kwamba kama Shilole yeye tayari alikuwa ameshaanza kuonyesha
Ameshaonyesha kwamba yeye ameshaondoka. Okay.
Kwa nini yeye huyu Ameonyesha maneno yameanza kuwa mengi.
hana haki? Okay.
Kunaweza kwamba yani anayedhalilika ni mwanamke. Sijui kwa nini hawajitambui hao wanawake. Uliona wapi mwanaume ana mapenzi ya kweli akiwa katika mfarakano na mkewe? Yani hapo anafanywa dampo tu. Sijui ataweka wapi sura yake fundi gereji akirudi kwa Zuena.
Da.
Zuena.
Usilie mateso, nipe mateso ya moyo. Kwa Zuena ambaye ni almaarufu Shishi Shishi Baby.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.